Yes, hii hapa ni SD Recap Movie na leo nimekusogezea mzigo mkali sana unaokwenda kwa jina la The Village Wife. Movie inaanza kumuonyesha bidada huyu hapa akiwa anatembea tembea zake barabarani na huku mkononi kwake akiwa ameshika karatasi inayomuonyesha location pale ambapo anakwenda. Huyu bidada anaitwa Amaka na anaonekana kama ametoka safari, anaangalia sehemu ambayo anatakiwa kufikia na mara akawa amefika hiyo sehemu husika, na alipoingia ndani akakutana na mlinzi. Huyu mlinzi anaitwa Toby, na alipofika pale mlinzi akawa anamuuliza why unaingia milangoni mwa watu bila kugonga, no location. Lakini akiwa anazozana naye akawa ametoka mshikaji huyu hapa. Huyu mshikaji anaitwa John, na Amaka anadai kwamba huyu John ni mume wake ambaye alimtelekeza huko kijijini. Na John baada ya kumwona Amaka akawa ameshtuka sana, na baada ya hapo akamuomba kwamba asiongee sana kwa sababu kuna mwanamke ambaye ndiye anaishi naye hapa na ndio mwanamke ambaye mwenye hizi mali zote. Lakini akiwa anaendelea kuongea na Amaka, mara ghafla akatokea huyu bibi hapa. Huyu bibi anaitwa Trisha. Na baada ya kutokea Trisha, John akawa anazuga akawa anamwambia Amaka kwamba, yani anazuga anamwambia Amaka kwamba karibu sana, hii ndio nyumba yangu, kwa hiyo wewe utakuwa hapa kama mfanyakazi wangu kama mama alivyokuambia kule kijijini. Na baada ya Trisha kufika pale, John alimtambulisha Trisha kwamba Amaka ni mfanyakazi ambaye mama yake amemtuma kutoka kijijini ili aweze kuja hapa kwa ajili ya kuwasaidia kazi ndogo ndogo za pale nyumbani. Baadaye Trisha akawa amekubaliana na hilo swala, lakini Amaka alishtuka baada ya John kumuita Trisha babe. Kwa hiyo John alikuja mjini na kupata mwanamke mwingine tena. Sema ndio hivyo, Amaka ikabidi awe mpole ili aone kitakachoendelea. Maisha yalianza kati ya Amaka, John pamoja na Trisha, na Trisha alikuwa ni mwanadada mrembo na hata moyo wake vile vile alikuwa na moyo mzuri sana. Alimpokea Amaka kwa moyo wote na Amaka akaanza kufanya kazi kama maid pale ndani kwa John pamoja na Trisha. Sasa kama nilivyosema awali, John pamoja na Amaka walikuwa na mahusiano toka wapo kijijini, lakini baada ya John kutoka kule kijijini na kuja mjini akawa amepata mwanamke mwingine ndo ambaye huyu bibie Trisha. Kwa hiyo John akawa anamsisitizia kwamba Amaka aendelee kuficha ile siri ili waweze kuishi kwa amani pale nyumbani. Lakini maisha kadri ilivyokuwa yanazidi kuendelea, John akawa anamnyanyasa sana Amaka, yani anamdisrespect. Kuna siku Trisha alitoa oda kwamba Amaka inabidi aongozane na John kwenda supermarket ili John anapotaka kwenda kazini amshushe pale supermarket na yeye John aelekee kazini. Lakini Amaka alipotoka na kwenda kwenye gari ya John, John alikuwa amekataa na kusema kwamba hawezi kuongozana na mtu ambaye amevaa mavazi kama yale mshamba mshamba, yupo kama chizi, vitu kama hivyo. Sasa baadaye Amaka alivyokuwa anarudi, Trisha akamuuliza why umechelewa kutoka sokoni, lakini Amaka alimwambia kwamba nimechelewa kwa sababu nimetembea na hata hivyo ile supermarket ni kubwa, nilishindwa kujua wapi niingilie na wapi nitokee. Si unajua tena mtu wa kijijini. Lakini Trisha akamgeukia mpenzi wake John na kumuuliza why hujampeleka sokoni. Lakini John alichojibu ni kwamba hawezi kuongozana na mtu kama yule, mavazi yake, nywele zake, yani ni kama kichaa fulani hivi. Lakini Trisha alimwambia kwamba hiyo sio vizuri, na yule ni binadamu. Na baada ya hapo haya maongezi akawa ameishia hivyo. Maisha yakawa yanaendelea bwana, na bibie Trisha akatokea kumpenda sana Amaka, yani akawa anamchukulia kama ndugu yake aliyezaliwa naye au kama ndugu yake ambao ametoka kwenye ukoo mmoja. Taratibu alianza kumbadilisha Amaka muonekano wake, na kuna baadhi ya vitu alikuwa anasaidia kumfundisha. Akawa anamfundisha the way wadada wanavyotakiwa kula, hupaswi kula na mkono, unatakiwa ule na utumie kisu pamoja na uma, vitu kama hivyo. Vile vile akawa anamfundisha the way urembo unavyokuwa, style ya kuvaa, makeup, akawa amempa na magauni, mawig, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Amaka akaanza kubadilika na kuwa yule binti ambaye anatakiwa kuwepo akiwa pale mjini. Sasa jambo la kushangaza, John akawa kubaliana na kile kitu Trisha ambacho alikuwa anakifanya. Yaani akawa anamlaumu sana, kwa nini unamfanyia hivyo wakati huyu ni mfanyakazi tu, hakupaswa kufanyiwa haya yote. Lakini Trisha alimwambia kwamba huyu naye ni binadamu, kile ambacho anatakiwa kufanyiwa ni haki yake, yeye sio mnyama, na hata kama ni mfanyakazi basi hivi ninavyomfanyia pia ni haki yake. Lakini John akawa anaonekana ni mtu wa makasiriko muda wote, hakutamani Amaka awe vile ambavyo Trisha anamtreat. Sasa John alikuwa na mshikaji wake, huyu mshikaji wake anaitwa Edu, na huyu mshikaji walikuwa wako wote kijijini, na vile vile huyu Edu anamfahamu vizuri sana Amaka kwa sababu wote wametoka kijiji kimoja. Sasa Edu alipomuona Amaka alikuwa ameshtuka sana na kuanza kumsifia Amaka kwamba ni msichana mrembo sana, yani the way alivyo sasa hivi ni tofauti na alivyokuwa kijijini. Ni jambo ambalo bado John likaa linamkwaza, why huyu Amaka anasifiwa kama hivi, na ukiangalia John na Amaka ni wapenzi, kwa bado John ana zile chembe chembe za kumpenda Amaka. Sasa Edu akawa anamwambia John ni kwa namna gani ataweza kulihandle hili jambo, kwa sababu Trisha hajui kwamba Amaka na John ni wana mahusiano. Sasa Edu akawa anamuuliza ni kwa jinsi gani anaweza akalihandle hili jambo, lakini John akamwambia kwamba usijali, hili ni jambo dogo sana, kwa hiyo mimi nitajua nini cha kufanya. Sasa Trisha ilifikia stage akataka kumtafutia mwanaume huyu bibi Amaka, na mwanaume ambaye alikuwa amempatia ni mdogo wake ambaye amezaliwa naye tumbo moja, na huyu mdogo wake yuko Amerika. Na vile vile Trisha alimwambia kwamba atampa sponsorship ya kwenda Amerika ili aweze kukutana na ndugu yake na aanzishe maisha yao huko Amerika. Trisha alimpa ile taarifa John, na baada ya John kupata ile taarifa alimsihi sana Trisha kwamba hicho anachotaka kukifanya asikifanye, kwa sababu yule ni mfanyakazi tu, unaweza ukatenda wema mwisho wa siku ukalipwa vitu ambavyo havieleweki. Lakini Trisha hakupenda yale maneno ya John kwa sababu hakupenda vile vile the way anavyomtreat Amaka hata kama ni mfanyakazi. Baada hapo Trisha akanyanyuka na kuondoka. Sasa akawa amekuja Amaka akiwa anatokea jikoni. John akamuita Amaka na kumwambia kwamba hiyo mipango yako ya kwenda Amerika itafeli kwa sababu mimi sihitaji wewe uende Amerika. Lakini Amaka alimwambia kwamba Amerika nitaenda na lazima niende kwa sababu tayari Madam Trisha kashanifanyia kila kitu, kwa hiyo ni lazima nitakwenda Amerika. Na baada ya hapo hayo maongezi yao yakawa yameishia hivyo. Lakini Trisha kila akikaa na Amaka akawa anaelezea the way anavyompenda John wake. Yaani akawa anamwambia kwamba John ni mwanaume ambaye nimetokea kumpenda sana na ninamhitaji sana kwenye maisha yangu, na ikitokea mwanamke yoyote akasababisha mimi John anisaliti au aniache, niko radhi nimtoe duniani. Ni jambo ambalo Amaka alishtuka, lakini ndio hivyo, akawa anamuelezea the way anavyo feel kwa huyu mpenzi wake John. Sasa mipango ya Amaka kwenda Amerika ikawa imeendelea na mpaka mwisho wa siku ikafanikiwa. Safari ikawadia bwana ya Amaka kuelekea Amerika. Sasa alipokuwa anataka kuondoka akawa anaongea na John. John akawa anamsisitizia kwamba asiende Amerika kwa sababu yeye John huyu ni mke wake na anampenda sana. Sasa ile maongezi alipokuwa anaendelea, kumbe bibie Trisha akawa yupo kwenye ngazi anayasikia. Ndipo Trisha alipouliza kwamba huyu ni mke wako, wote walishtuka sana na ikabidi John aeleze ukweli wote kwamba huyu ni mwanamke wake na isitoshe ni mke wake. Alimwacha kijijini na kumwahidi kwamba anakwenda mjini juu ya kutafuta pesa na aje kumchukua, maisha yaendelee. Lakini ndio hivyo, alipofika kumjini akawa amekutana na huyu bibie Trisha. Lile jambo Trisha lilimuumiza sana na akaanza kutoa maneno yenye machungu na yenye hisia kali sana za huzuni, na kuanza kumwambia John kwamba wewe ni mwanaume ambaye nilikupa maisha yangu na nilikupenda sana na vile vile nilikuamini mno, lakini kwa hili lililotokea sikuhitaji tena kwenye maisha yangu na sitamani hata utokee tena kwenye maisha yangu. Baada ya hapo John akawa ameondoka zake na Amaka ikabidi aanze kujitetea sasa kwa Trisha kwamba kweli huyu ni mwanaume wake na walikuwa na mahusiano kabla yake yeye Trisha. Lakini Amaka alijielezea sana, ila baadaye Trisha hakutaka maelezo mengi na alimwambia kwamba mipango yote na issue zote ndo zimeishia hapa, yeye pamoja na Amaka hili jambo halitolizungumzia tena kwa sasa, kwa sababu hata hivyo amechanganyikiwa. Kwa baada ya Trisha kuongea vile, akawa ameondoka zake, amepanda upstairs, akawa amemwacha Amaka pale. Amaka akawa anajilaumu sana na kuona kama amechezea ile bahati ambayo Trisha tayari alikuwa ashamfanyia mpango. Basi ikabidi Amaka arudishe mabegi yake ndani kwa sababu ndio safari imekufia hapo bwana, kwa kile kitu ambacho kimetokea muda ule. Na huo ndio unakuwa mwisho wa mzigo wetu wa paa unaokwenda kwa jina la The Village Wife. Kikubwa tu mimi niendelee kukukumbusha kuzingatia Engo na SD Recap Movie kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kupata mamovie mazuri makali kama haya. Nawapenda wote.